Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Homa ya watani wa jadi ilikamilika siku ya jana mara baada ya mtanange uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu basi kuweza kukamilika kwa dakika 90, na matokeo ndo kama ambavyo uliyaona ama kuyasikia popote pale. Lakini joto hilo na maneno bado yanaendelea kwa kile ambacho kimeweza kutokea jana. Kwa vyovyote vile, homa ya watani wa jadi huwa haitulii kwa wepesi, aidha ameshinda Yanga ama ameshinda Simba, basi maneno huwa hayaishi kwa haraka. Labda tumalize siku 3 ama wacheze tena mchezo mwingine, ndipo ambapo utaacha kuisikia Simba na Yanga kunako ngoma za masikio yako. Kabla ya mchezo huo ama ya mtanange huo, basi siku za nyuma tulipata kuona tambo mbalimbali kwa vilabu hivi viwili. Kama ambavyo tunajua Simba Sport Club yenyewe basi kunako usemaji inasimamiwa na mtu mzima msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, na kama ambavyo tunajua basi ni mtu ambaye huwa aishiwi, ametengeneza brandi kubwa ama jina kubwa kwa ajili ya kile ambacho anakifanya hapo Msimbazi. Mpaka sasa amepata madili mengi sana kwa kitu ambacho kinaonekana na kitu ambacho anaweza kukifanya. Anaitendea kazi nafasi yake vilivyo barabara kabisa. Sasa kama tulivyoona tambo mbalimbali zilizokuwa zikiendelea, kama tunavyojua kwa upande wa wenzetu Yanga, basi wenyewe wamemweka afisa habari ambaye ndo msemaji wa klabu ya Yanga, lakini wakaona hawatomuweza Haji Manara, wakaamua kumwongezea na afisa mhamasishaji ambaye ni Antonio Nugaz anayekisimamia kiti hicho hapo cha kuhamasisha. Lakini kwa upande wa usemaji basi anasimamia mtu mzima Hassan Bumbuli ambaye hayupo midomoni mwa watu sana wala masikioni mwa watu kama ambavyo yupo Antonio Nugaz pamoja na Haji Sunday Manara. Tulipata kuona tambo mbalimbali za Antonio Nugaz lakini pia za Haji Sunday Manara mpaka ikafika kipindi basi Jerry Wamuro ambaye ni mkuu wa wilaya kule Arumeru aliweza kuingilia kati, ambaye yeye basi alikuwa ni msemaji kwa miaka iliyopita. Sasa Haji Sunday Manara kama tulivyopata kuona mambo aliyokuwa akiongelea, ambapo alikuwa akiwaponda sana Yanga, wakikosea kidogo tu basi yeye anaruka nao. Ndiyo kawaida yake ama ndiyo holka yake Haji Sunday Manara de la Bosi, afisa habari kutokea Simba Sport Club. Mara baada ya dakika 90 kukamilika siku ya jana, tulipata kushuhudia mtanange mkubwa sana, na mimi wacha nikwambie tu mpira ulipigwa na takwimu basi zilionyesha Simba Sport Club aliumiliki mpira kwa asilimia kubwa zaidi ya Yanga. Dakika 45 za kwanza basi Simba Sport Club waliumiliki mpira kwa asilimia 56 huku Yanga wakimiliki kwa asilimia 44, ambapo shot on target katika dakika 45 za mwanzo kwa upande wa Yanga ilikuwa ni moja, kwa upande wa Simba zilikuwa ni nne, lakini shot off target kwa upande wa Yanga zilikuwa ni mbili, kwa upande wa Simba ilikuwa ni moja. Kona kwa upande wa Yanga ilikuwa ni moja, kwa upande wa Simba zilikuwa ni mbili, lakini fouls kwa upande wa Yanga zilikuwa tisa, kwa Simba zilikuwa nane. Offside kwa Yanga zilikuwa hakuna, lakini kwa Simba zilikuwa mbili. Yellow cards kwa Yanga zilikuwa mbili, kwa Simba alkadhalika zilikuwa ni mbili. Red cards basi hakuna timu ambayo iliweza kupata red card, lakini possession mwisho kabisa inasomeka Yanga asilimia 44, Simba Sport Club asilimia 56. Kwa hivyo kwa hapo tunapata kuona kabisa dakika 45 za mwanzo basi mmiliki mkubwa wa mpira alikuwa ni Msimbazi, lakini dakika 45 za pili full time basi shot on target kwa upande wa Simba zilikuwa ni tano, kwa Yanga zilikuwa ni mbili. Shot off target kwa upande wa Simba Sport Club zilikuwa ni sita, kwa upande wa Yanga zilikuwa ni nne. Kona kwa upande wa Yanga zilikuwa ni tatu, kwa Simba zilikuwa ni tano. Fouls kwa Yanga zilikuwa 18, kwa Simba zilikuwa ni 10. Offside kwa Yanga ilikuwa ni moja, kwa Simba zilikuwa ni nne. Yellow card kwa Yanga zilikuwa tatu, lakini Kwa Simba zilikuwa ni mbili, lakini red card kulikuwa na hakuna kabisa. Kwa hivyo full time was possession Yanga asilimia 43, Simba asilimia 57. Umiliki wa mpira basi asilimia kubwa walikuwa nao Simba, ila ndo kama hivyo imekuwa ni bahati kwa upande wa Yanga. Siku yao ilikuwa vizuri sana mara baada ya kiungo mkabaji wa klabu ya Msimbazi Jonas Gerard Mkude kumchezea mazambi Bernard Morrison nje kidogo ya eneo la 18. Basi mwamuzi aliona kilichotokea na akaamua basi kutoa adhabu ama faulu ambayo ilipigwa na kuzaa matunda moja kwa moja. Alipiga Morrison peke yake na ilizama wavuni moja kwa moja mara baada basi ya Aishi Salum Manula kuzidiwa nguvu na mpira aliopiga Morrison Bernard. Lakini mara baada ya mpira kukamilika, wengi walitamani kujua nini hasa alikisema Haji Sunday Manara, kama ambavyo tumezoea zikikamilika dakika 90, kwa kuwa Simba kunako michezo mingi sana yeye ndiye amekuwa akifanya vizuri, basi zikikamilika dakika 90 anakujaga na maneno yake fulani hivi ambaye kidogo yanawapa pressure watani wao wa jadi Yanga. Sasa jana alichukua matokeo na kuyaposti kisha akaandika hivi kunako ukurasa wake wa Instagram: matokeo ya kikatili lakini ndiyo soka, hongereni Yanga. Ndicho kitu ambacho hasa aliweza kukiandika Haji Sunday Manara. Lakini pia kwa siku hii hapa ya leo ameamka tena na kuposti picha moja kati ya zilizopigwa siku ya jana kulikokuwa kukiendelea mechi baina ya Simba pamoja na Yanga, kisha kaandika ujumbe mrefu kidogo. Mimi nitanukuu kama ambavyo ameweza kuandika Haji Sunday Manara. Wanasimba wenzangu, ni wape salamu zangu fupi za kuwaombea. Kwanza tukubali tumepoteza mchezo wa jana kwa kufungwa na timu iliyocheza vizuri kuliko sie, na tukubali hilo halibadiliki kwa sasa. Najua tumeumia, ila hiyo ndiyo futboli tulioichagua kuipenda. Kwa tamaduni zetu lazima tucharurwe kama ambavyo tungewacharura iwapo tungeshinda, but life goes on. Muhimu kujipanga kwa mchezo unaofuata kesho kutwa, tusitoke katika reli na sote tunajua ubingwa upo mikononi mwetu. Tusithubutu kumtafuta mchawi wala kulaumiana. Wametufunga kihalali kabisa na ni haki yao kutamba, but inshallah tutachukua ubingwa wetu. Simba nguvu moja. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara ambao pia ameutoa kwa siku hii hapa ya leo, ukiwa ni ujumbe mzito kweli kweli, na kwa mtu msomi, kwa mtu mwendelevu, kwa mtu aliyeendelea, basi ndio maneno ambayo yanatakiwa. Amekubali yaishe, ameipongeza Yanga kama ambavyo Mo Dewji alivyoipongeza, na wala hawajatoa lawama kwa ya aina yoyote kwa marefari, kwa TFF wala mtu yoyote yule. Wenyewe wameridhika na matokeo tofauti na ambavyo basi inakuwaga kwa upande wa pili wa Yanga wanapofungwa. Nini hasa maoni ya wadau kufuatia posti hiyo ya Haji Sunday Manara walioamua kuyafunguka ama walioamua kuyaongea baada ya kauli hiyo ya mtu mzima Haji Sunday Manara? Baraka Waya anasema jiuzuru kwanza, lakini Halima ya Haya anasema safi sana, hii ndiyo busara Haji Manara. Lakini Kamobi yeye anasema waulize hivi, nani anaongoza ligi na ana pointi ngapi? Wataweza kweli? Ah, wapi Simba baba lao, Haji Manara baba lao. Lakini Hamisi Hamisi anasema Haji Manara huna lolote, umemkimbia Jerumuro. Lakini Ahajram anasema kombe moja Msimbazi. Lakini Riadi anasema jana ni siku moja katika mwaka ambayo ni siku ya wanawake, let them be happy Haji Sunday Manara. Lakini Kimwani anasema ongea na management Boko hatumtaki. Hao bana ndio mashabiki wenyewe ambavyo wanajua the way wanashabikia football. Lakini Athumani anasema ndo nini kesho kutwa hatujui tucheze bila mashabiki. Lakini Vumbi la Kongo Mbeya anasema saizi Tumeangalia mechi zetu za mbele. Kama alifungwa Liverpool goli 3-0 wakati walikuwa hawajawahi kufungwa huu msimu, ni swala la kujipa moyo na kuzidi kupambania kombe, japo kiushabiki inaumiza sana kufungwa na utopolo. Lakini Official Pancho anasema kweli Haji ndiyo maana na kukubali sana, ukihama Simba hata mimi nitahama na kukubali Anko Haji. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Black Nyanda anasema anachukia kuona mashabiki wa mwaka 2016 wanasema kocha hafai, kwa hiyo wanataka kusema hakuna kocha asiyefungwa. Asante sana kwa swali lako Black Nyanda. Lakini Simba Empire anasema ila hofu kwa wachezaji wetu wasijeshuka morali yao, sisi tumekubali tupambane zijazo. Lakini mwingine huyu anaitwa Zizi Kila anasema amefungwa Liverpool na Watford, ije kuwa ajabu kuwa sisi kwa watani wetu. That is football, always unpredictable. All in all, nguvu moja. Maneno mazuri sana. Lakini Msami mimi anasema kalamwa kapo kidogo, kalawama kapo kidogo. Lakini Amnel anasema sawa baba, ila wakileta maneno tunawapa maneno. Lakini Chosi Wasley anasema inauma sana, kwa nini Yanga jamani, haya maumivu Simba ametukosea. E bana, ni kweli kabisa Simba Sport Club inaongoza ligi kuu, lakini ndo kama hivyo. Mimi niseme tu kongole kwenu wote ambao basi mmeshuhudia mtanange. Pia pongezi nyingi kwa wanasimba ambao wameyapokea matokeo kwa uzuri kabisa bila lawama za aina yoyote. Maneno yanayoendelea basi ni maneno tu ya utani wa jadi. Simba Sport Club pia yenyewe ni viumbe ama ni binadamu wanaocheza kama ambavyo wanafungwa wengine. Kwa nini Simba isifungwe? Liverpool ameongoza ligi, ameshinda raundi ya kwanza yote, raundi ya pili basi ambapo ni mechi alikuwa akingojea mechi chache sana aweze basi kutangaza ubingwa, lakini ameweza kupigwa 3-0. Simba yeye ni nani asiweze kupigwa? Bana, Simba Sport Club raundi ya kwanza iliweza basi kupoteza mchezo mmoja mbele ya Mwadui. Kwa raundi ya pili wamepoteza mbele ya Yanga. Wacha tuone, bado kuna game za kutosha hapo mbele mpaka kutamatisha msimu huu wa 2019 2020. Hii hapa ni Dream Online TV, niachie maoni yako kwa kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara, ambaye yeye hakushuhudia, alishuhudia kwa TV kama ambavyo ameshuhudia wengine ambao hawakuwepo uwanjani, kwa kuwa basi yupo Spain kwa Uhispania kwa ajili ya madili yake ambayo mnaona anaendelea kuyapiga. Pongezi Yanga, pongezi Simba. This is football and this is Dream Online TV, Sport Lady Ray Kavishe. Hii.